Wabunge wa chama cha Rais Kabila cha PPRD wanaitaka mahakama ya katiba nchini humo kuingilia kati ili kutanzua mvutano unaoendelea kati ya CACH na FCC kwa karibu miaka 2 katika utawala wa muungano. Mvutano ulifikia kilele chake siku ya Jumapili pale Rais Tshisekedi akilihutubia taifa alitangaza kuvunja muungano kati ya chama chake na kile cha Kabila baada ya mashauriano kati ya pande hizo mbili.
Ces consultations ont également mis en évidence à une écrasante majorité.
Mashauriano haya yamemulika pia kwa wingi mkubwa hawataki tena muungano kati ya FCC na CACH. Uamuzi huu wa kusikitisha unatokea baada ya miaka 2 ya juhudi nyingi na hali ya kujitolea ili kuokoa sehemu muhimu za muungano.
Tshisekedi akaamua kwamba atalivunja bunge na kuteua tume maalum kushughulikia swala la kutafuta mshirika mpya. Kufuatia uamuzi huo jana Jumatatu, wabunge wa chama cha rais cha UDPS walibishana vikali na video inaonyesha wafuasi wa rais wakivunja viti na meza bungeni pale spika wa bunge Jeanine Mabunda kukataa kujiondoa kwenye majadiliano kuhusu hoja ya kutokuwa na imani naye. Mabunda badala yake aliitisha kikao cha baraza kuu la bunge cha wajumbe 500 ambapo wajumbe 300 ni wa muungano wa FCC. Tony Mwamba, mbunge wa chama cha UDPS, anasema hicho ni kikao kisicho cha halali.
Et nous avions l'objectif de
Sisi tuna lengo la kuzuia au kutoruhusu kufanyika kwa kikao cha baraza kuu kilichoitishwa na Mabunda kinyume cha sheria.
Viongozi wa mashirika ya kiraia mashariki ya nchi wanatoa wito wa kuundwa muungano mpya ili kumaliza mvutano uliopo. Placide Nzilamba, mwanaharakati mjini Goma, anasema hakuna kinachoendelea kwa miaka 2 sasa.
Ni kila siku vurugu kati yao, ni kusema kuwa ni government ambayo haiwezi kufalia wakongomani kitu. Ndio sababu sisi mwito wetu ni kusema kuwa sherti hiyo yote ikwishe, na hizo hatua ambayo rais alizitaja tunabidi azitimize kwa haraka ili kuhakikisha kuwa wanaweka nchi nje ya hatari yote ya wafanyasiasa wabaya ambayo wana mbinu za kuacha wakongomani wabaki katika mateso na mahangaiko ya kila siku.
Kwa upande wake, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Laurent Mwigiraneza anasema mvutano wa kisiasa unaoendelea unaweza kuitumbukiza nchi hiyo katika vita visivyohitajika hivi sasa.
Rais Tshisekedi ye mwenyewe kama rais wa nchi hii ameamuru ile uhusiano wake ama mariage kati yake FCC na CACH ivunjwe. Tunaenda kuona kama ni ile ambayo tulitarajia ni vita kati ya wale FCC CACH, na vita hiyo haitasaidia Wakongomani.
Mvutano huo umezusha hofu katika jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Afrika jana jioni umetoa wito kwa viongozi wa nchi hiyo kufanya kazi pamoja na kwa dhati kulinda amani na utulivu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.